Tukio hili la mauaji ambapo mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 majira ya saa 2 usiku Hamisi Ramadhani Mnyaturu Muislamu ana miaka 32 ambaye ni dereva taxi na ni mkazi wa Meti hapa Kigoma mjini alifikishwa kituo cha polisi cha Kati hapa Kigoma akiwa amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake, akidaiwa kwamba amevunja na kuingia kwenye nyumba ya Kiza Hamza ambaye ni Manyema mwenye umri wa miaka 32, mfanyabiashara na mkazi wa Mwanga Vamia. Kutokana na hali ya marehemu aliyokuwa nayo, ikiwa alikuwa ana majeraha makali mwilini mwake, na ilifunguliwa kesi ya shambulio la kudhuru mwili. Baada ya kuhojiwa pale counter, ikaonekana kwamba marehemu amejeruhiwa vibaya na alipewa PF3 ili kwenda kupata matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya Maweni. Na watuhumiwa hao ambao walikuwa na mtuhumu wakawekwa chini ya ulinzi kwa kosa la shambulio la kudhuru mwili. Na alipopelekwa pale hospitali tarehe 1 mwezi wa 8 2022 majira ya saa 7 alifariki dunia. Upelelezi umefanyika baada ya tukio kuripotiwa na ikabainika kwamba marehemu hakuwa ametenda lile kosa. Kilichotokea ni kwamba Kiza Hamza pamoja na marehemu walikuwa na urafiki, mahusiano ya kimapenzi, na kwa siku hiyo usiku kulitokea kutokuelewana, walizozana mle ndani. Sasa huyu mwenzake ambaye ni mtuhumiwa Kiza Hamza akaamua kupiga kelele za mwizi, mwizi, mwizi. Ndipo majirani walitokea ambao ni pamoja na Tunu Hamza, Jackson Bosco, Salmu Adam, Elias James na Sufiani Hussein. Walipofika pale walimkamata huyo marehemu wakamshambulia na kumsababishia madhara ambayo yamepelekea kifo chake. Watuhumiwa wote wametiwa mbaroni na wanaendelea kuhojiwa, na mara upelelezi utakapokamilika watafikishwa mahakamani.